Karibu kwa mara nyingine tena katika Alasiri Lounge. Muda mfupi uliopita hapa kuna ujumbe mfupi wa simu nilitumiwa, na aliyenitumia ujumbe wa simu yeye anasema kutoka Kibamba hapa hapa Dar es Salaam, mwaliko wa kesho yeye asikose kwa sababu yeye ni familia. Ni Saidi huyu, Said Said kutoka kule Kibamba. Bila shaka Said Saidi, mwaliko huo umeupata. Lakini mbali ya hivyo, hivi karibuni tumeona Tume ya Taifa ya Vyuo Vikuu TCU ikifungua dirisha kwa ajili ya wanafunzi waliohitimu kidato cha sita na wale waliohitimu vyuo mbalimbali wenye vigezo vya kuendelea na elimu ya juu kuomba nafasi za kujiunga na vyuo mbalimbali hapa nchini kupitia katika tume hiyo.
Mm.
Imekuwa ni changamoto Beti inapofika wakati kama huu, kwa sababu si kila mwanafunzi anafahamu baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya vyuo vikuu, na baadhi ya watu wengine hawajafika huko vyuo vikuu.
Mm.
Mambo bado yamekuwa mengi kweli kweli. Sasa hii leo tutakachokifanya ni kwamba tunamwalika hapa mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tuko nao katika Alasiri Lounge hii hii mwaka 2020.
Mm.
Kuna kitu ambacho alikuja nacho wakati ule, lakini kwa kipindi hiki nikwambie amekuwa mmoja kati ya wataalamu washauri wa masuala muhimu sana, hususan kwa watoto na vijana, na hususan ama kwa upekee katika eneo hilo la kusaidia nyanja nzima ya elimu. Wale vijana ambao wanakwenda katika vyuo vikuu ambao pengine hawajui miongozo, kozi zipi ambazo pengine wangeweza kwenda kusoma na watafanya vizuri, lakini pia wale ambao wanapata miongozo kutoka kwa wazazi, wazazi ambao Mungu pia hakuwajalia wao kusoma mpaka kufika level za juu za elimu, ni nini ambacho jamii inaweza ikawasaidia. Mbali ya hapo, tuna wale wengine ambao katika miji ambayo wanakwenda vyuo vilipo, changamoto ni kwamba hawajawahi kufika katika miji hiyo. Mmoja kati ya hao watu ni Beti Omara. Huwa tunataniana sana kwamba bwana Beti, wewe hapa Dar es Salaam chuo ndo kimekuleta.
Mm. Mm. Yaani kwamba chuo ndo kimeleta da. Mimi hapa.
Isingekuwa chuo Beti, isingekuwa chuo.
Mimi nimezaliwa Muhimbili ndugu yangu.
Basi Balkis kanidanganya. Balkis kanidanganya.
Yeah, amekuingiza chaka.
Balkis kanambia chuo ndo kimemleta Beti da. Beti kaletwa mjini na chuo.
Basi wewe ndugu yangu umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa hospitali ya Amana Ilala. Wazazi wangu walikuwa wakiishi mtaa wa Moshi, nyumba namba 1 na nyumba namba 20 ya mtaa Tabora ama mtaa wa Rajabu Diwani.
Basi wewe. Ndugu yangu unajua maelezo mengi.
Na kuonyesha kwamba mimi hapa, wewe unasema Muhimbili kwa sababu kila mtu anaijua hospitali ya Muhimbili.
Jamani. Na haya tumkaribishe mgeni.
Naam.
Ehe.
Studioni tuko naye Selina Condrady ambaye mwaka 2020 tulikuwa tuko naye hapa akiwa ameandika kitabu. Hongera sana Selina.
Asante sana.
Za tangu mwaka 2020.
Salama kabisa.
Umekuwa ni muda mrefu sana, takriban miaka 5 sasa.
Yeah.
Karibu sana Selina.
Vitu vingi vimebadilika.
Asante sana.
Okay. Kubwa leo hii hasa ni kuhusiana na hili ambalo lipo mbele yetu, ambapo wanafunzi sasa dirisha limefunguliwa kwa ajili ya wanafunzi kujiunga, na hasa tunataka tuone wewe umejikita sana katika kutoa ushauri kwa wanafunzi kuchagua kozi mbalimbali kabla hawajaenda chuoni au vyuoni kwa ujumla wake.
Yes.
Labda tuanzie katika sehemu ambapo mwanafunzi anatakiwa achague kozi wakati gani, au ni upi muda sahihi wa mwanafunzi kuchagua kozi ambayo anataka kwenda kusoma chuo?
Ni vizuri kwamba kuna vitu vingi vikianza mapema akiwa mtoto, kama mzazi akiwa anampa support mtoto na kujua kipaji chake. Kuna video imetrend, mtoto ametengeneza barabara zikiwa na yale madaraja.
Mm.
Sasa tunamsifia au tunasema labda bodi ya ujenzi imchukue. Bodi ya ujenzi haiwezi ikamchukua mtoto. Ni kweli anafanya vizuri, ila sasa akiendelea kupata support ya mzazi katika kile kitu kwamba asome masomo darasani, lakini amruhusu ule muda wa free yeye kutengeneza vile vitu na viweze kuhifadhiwa.
Mm.
Maana kwa mfano mwaka jana kuna mtoto tulikutana naye ambaye ameshakuja hata Azam hapa, anatamani kuonana na rais. Yule binti anaitwa Dina, ametengeneza ATM ya maboksi.
Mm.
Na ni ana miaka 7, mwaka huu nadhani ndo atafikisha 8.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ametengeneza vitu mbalimbali, art mbalimbali, nyumba, viti, yani anatengeneza vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiviangalia unasema wow. Anatumia nafaka kutengeneza picha halisi, kwa mfano ya kwenye ufuko ya bahari. Unaona huyu ni mtu na hapo anatumia zile choroko, mahindi, maharage. Sasa mtoto kama yule anapata support kwa mzazi toka akiwa mdogo. Jinsi anavyozidi kukua, anazidi kuonyesha vipawa mbalimbali, anaweza akawa engineer, anaweza akawa architect, anaweza akawa kitu chochote.
Mm.
Lakini jinsi unavyomkuza itamrahisisha zaidi wakati wa chuo, hatahangaika kwamba huyu tumpeleke kwenye kitu gani. Umeona?
Mm.
Kwa sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanga, mimi nimemaliza ardhi, nilisoma mambo ya ujenzi miaka 4, ila haikuwa passion yangu, ilikuwa ni influence ya familia, kwa msukumo wa familia, si walaumu kwa sababu walifanya kwa sehemu yao.
Mm. Mm. Mm.
Kaka zangu waliniambia una akili, umesoma PCM, embu nenda engineering kama baba, mkasome ardhi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa ninayoyafanya sasa hivi kwamba ningesoma ualimu au ningesoma saikolojia, kwa sababu ndio vitu ninavyovifanya kwa sasa hivi, kwamba ninashauri pia watoto na vijana waweze kujitambua kwa maendeleo binafsi, lakini pia kutambua vipaji vyao.
Mm.
Na pia katika kuwasaidia wazazi, unakuta mzazi anashangaa mtoto, yani kwa nini mimi nataka awe engineer, nataka awe daktari, kwa nini anaenda huku? Yani kwa nini aende huku wakati mimi nataka? Sasa mzazi unakuta wengi wanakosea, wanashinda kuelewa kwamba kile unachotaka mtoto wako awe, ile ni ndoto yako na sio ndoto ya mtoto. Kwa hiyo wazazi wengi katika hichi kipindi sasa unakuta mtoto amefaulu PCM, amefaulu PCB, amefaulu chochote, lakini mzazi yeye kuna yeye anachokitaka.
Mm.
Na kuna zile familia unakuta baba anataka mtoto awe hichi, mama anataka hichi, alafu na mtoto anataka hichi. Sasa hiyo dilema.
Selina,
Yes.
hebu nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Tulipokuwa tunatoa mfano wa yule kijana aliyetengeneza barabara na vitu vingine, ukatoa tena mfano mwingine wa Dina ambaye alikuwa ametengeneza ATM na vitu vingine.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Naona kuna vitu viwili vinakinzana.
Mm-hmm.
Kuna kipawa katika maana ya talent, halafu kuna elimu ambayo sasa mtu atapaswa kwenda kusoma kwa hiki kitu.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Pengine hili sasa ndo linalokuja kuleta mvutano ndani ya familia, hususan kama mtoto ameendelea kukua na kuna, umesema hapa, machaguo, yani mzazi huenda anataka chaguo hili.
Mm-hmm. Yes.
Katika hii dilema ya kipawa na elimu, mfano wewe unatamani pengine labda ungekuwa ni psychologist, ungesomea huko, lakini familia kwa sababu ya ushawishi wake imekupeleka katika uinjinia, katika ardhi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
Unafikiri hapa tuna balance vipi? Mtoto ana kipawa cha kuwa psychologist, yeye mwenyewe anakiona hivyo, pengine na baadhi ya watu wanaona, lakini uwezo wake pia darasani pengine hauakisi hiki kipawa.
Yes. Sasa hiyo ndo kitu ambacho muhimu katika wakati huu ambao ninatoa hii elimu, kwamba wazazi wakae wakielewa kuna kile unacho mzazi unakitamani kwa mtoto, afu mtoto hana uwezo nacho. Yaani hana. Wewe unataka mtoto awe daktari, lakini uwezo wake upo kwenye utangazaji. Sasa ile wazazi kudharau au kuona kwamba kazi fulani hii sio sawa, kwamba ualimu kitu gani, au ile kuna miaka fulani ilikuwa watoto hebu aende ualimu kwa sababu kuna mkopo.
Naam.
Umeona? Sasa kinachokuja kutokea ni matokeo tunayaona huku kazini. Watu hawana passion na kile kitu, watu hawana shauku na kazi, hawapendi kazi wanazozifanya, hawawi wabunifu kwa sababu wanafanya kwa sababu wanaingiza kitu mwisho wa mwezi. Lakini ikiwa kitu ni passion yako, ni kama mimi naweza nikatolea mfano kwa Mr. Moses toka 2020, na inawezekana bado ulikuwa na miaka mingi nyuma sana. Sasa kwa hiyo inabidi kwamba wazazi pia wote wapate, mtoto na mzazi apate elimu kwamba kila mtu, mimi ninaamini ameumbwa ana kipawa au ameumbwa ana kipaji, aidha cha kuonekana, ni cha kucheza, cha kutangaza, ni huduma au ni kazi fulani, yani au mtu ameajiriwa, vyote hivyo. Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine yake ajiriwa ndo furaha yake, yani anaona hapo ndipo napotamani kuwa. Alafu kuna mwingine yeye hawezi kabisa swala la kuajiriwa, yeye anatamani yeye au mfanyabiashara au yani azunguke. Vyote hivyo ni sawa, ila sasa wote wazazi na watoto wapate elimu kwamba kila anachokitaka mtoto basi aelekezwe kozi husika ya kile kitu kwa ajili aweze kuwa bora, kwamba una kipawa lakini bila maarifa, bila ujuzi kuongezea maarifa ili uwe bora na uendane na soko, Haitowezekana. Kwa hiyo tunazaliwa na vipaji, lakini kitakuzwa au kikionekana basi kisapotiwe na maarifa husika ili kuweza kuwa bora katika hicho kitu.
Sawa kabisa. Selina, sasa tunaona kwamba tayari mzazi anamshinikiza mtoto, lakini pia mtoto naye amepata influence kutoka kwa wenzake kwamba kozi fulani ni nzuri. Unajua yale mambo ya ubesti shuleni na kila kitu.
Influence ya marafiki.
Haya, anaingia katika kozi ambayo ameshinikizwa tayari, lakini unafika muda ambao anaanza kuona kwamba huku nilikokuja siko.
Yeah.
Kwa hiyo anataka kuanza kurudi nyuma na kubadilisha kozi. Huyu tunamsaidia vipi? Anasimama wapi ili aweze sasa si ule muda ambao alipoteza katika nafasi nyingine, katika kozi nyingine, anaanza upya?
Hapo naweza nikaongelea kwamba na experience yangu. Mi kuanzia mwaka wa pili nilikuwa na feli sana hadi niliweza kucarry ile miaka 4 haikuwa rahisi. So kwa yule ambaye tayari amefeli hawezi kuendelea, mi nimtie moyo kwamba sio mwisho, kwamba kama umeshindwa kwenye A basi kuna B. Kama umeshindwa basi ukiwa chuo mwaka wa kwanza wa pili, inamaanisha nguvu yako ilikuwa kwenye kitu fulani, lakini hukuijua. So watu kama hao ndio ile na kwamba inabidi niweze kuongea naye, niweze kujua ile flow yake ya vile vitu, ili niweze kumwelekeza kwamba kipi ambacho kina nguvu zaidi kwake aweze kukifanya. Na mzazi aweze kuelekezwa kwamba hii mtoto alikosea, kwa sababu kuna wazazi ambao wananitafuta, unakuta mtoto yuko college mwaka wa kwanza, vile vyuo vya kati afanye vizuri, au amaliza tu form 4 na kwenda, mwingine ana hofu akienda college itakuwaje. Kwa sasa kwa ajili ya mimi niliona kwamba kama mimi nilikosea lakini niliweza kuendelea mbele nikamaliza, alafu kuna marafiki zangu wengi ambao ninajua wazazi wao waliwalazimisha kufanya vitu ambavyo hawavipendi. Kwa hiyo nimekuja kugundua sasa, basi mimi nitasimama kwa ajili ya wadogo zangu wanaokuja nyuma wasiweze kufanya yale makosa, na kuweza kuelimisha jamii na wazazi pia kwamba waweze kuelewa ni kwamba ni kweli unapenda mtoto wako awe kitu fulani, na mara nyingi ukiona mzazi anapenda mtoto awe mtu fulani, mara nyingi ni kwamba yeye alishindwa kuwa kile kitu. Yawezekana ni pesa kipindi kile haikuwepo, yawezekana mazingira yalikuwa magumu, kwa anatamani ile ndoto yake, kwa sababu kutumia, kwa sababu wewe ni mwanangu, ninakulipia ada, sasa nataka sasa.
Aha.
Kile ni kosa, kwa sababu unalazimisha ndoto yako kwa mtu mwingine. Ule uwezo na kila kitu hauwezi, yule mtu hawezi kutoa matunda kama vile wewe ulivyokuwa unataka. Ndio ile kwamba unakuta watu makazini, kuna namna unakuta mtu analazimishwa, yani kuna ule mtu mnamsukuma, ripoti umeshaandika, bado kipindi script vipi? Sasa unakuta kuna mtu mnamsukuma, afu kuna mwingine yani unakuta tayari ashaongeza juhudi, ashaandaa script, ashaandaa vitu vinahitaji tu, naomba kiongozi labda upitie hapa, au naomba labda mtu fulani mpitie hapa kama nimeandika sawa. Unakuta mtu yuko tayari, yani yuko ndani ya wakati, yani kuna vitu anafanya, yuko very proactive. Lakini yule ambaye anaona ni mzigo na ile sehemu, na watu wengi na vijana wengi kiukweli wanafanya kazi sehemu ambazo pia kwa sababu sio passion yao. Mimi niliajiriwa, yes, and then nikaacha. Na namshukuru Mungu kwamba sehemu ya kile nilichokisomea kwa sasa hivi ninafanya tu kwa watu binafsi. Kama mtu anahitaji ujenzi binafsi nafanya. Na kuna ndugu ambao wameniamini nimesimamia ujenzi ambao yeah.
Tukirejea hapo kwa wanafunzi,
Yes.
mfano siku hizi kwa eneo letu la elimu fursa zimetolewa nyingi sana.
Yes.
Kuna elimu ya juu, lakini pia kuna hivi vyuo vya kati na kuna sijui niseme ni vyuo vya kati, lakini vingine vyuo vya ufundi vinaendelea kutoa mafunzo mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Kwa yule mtu ambaye pengine passmark zake ziko vizuri, ufaulu wake uko vizuri, lakini yeye anaiona passion yake katika kitu ambacho pengine hakiko katika elimu ya juu, ama yeye hataki kupita kule, anataka kuchepukia katika vyuo vya kati, vyuo vya ufundi.
Yes.
Hawa nao, yani unatoa ushauri gani kwa ikizingatiwa hii passmark yake na mzazi anataka kumwona mwanawe anahitimu labda elimu ya juu kabisa?
Kwenye hiyo mi nitatolea mfano. Mdogo wangu alifaulu form 4, mdogo wangu kabisa. Na alivyofaulu form 4 ndugu alitaka aende 5 na 6. Mimi sikatai, ninaipongeza serikali kwa juhudi inayofanya, Wizara ya Elimu yote wanayofanya ni sawa. Ila kuna kitu ambacho nilikuja kugundua kupitia mdogo wangu na kupitia watu wengine, kwa sababu nimeshakuwa naongea na watoto na vijana mbalimbali ambao sasa hivi Wameshazidi, nimeshasaidia kama zaidi ya wanafunzi 200 na kwamba unakuta mtoto yule hana uwezo ile wa kushika wa theory yani nadharia, alafu yeye yuko upande wa vitendo zaidi.
Nadharia
Sasa mdogo wangu alikuwa yuko vizuri zaidi kwenye mambo ya vitendo. Kwa hiyo sasa mi nikawa ninaongea naye mara kwa mara, kila likizo naongea naye toka akiwa form 1 mpaka form 4. Nikaja nikagundua kwamba by coincidence pia shule alizohama kuna moja ya kufanya vizuri wakamhamisha. Kuna shule ambayo alihamia from nowhere, yani alichaguliwa kiongozi wa kilimo na ufugaji kwenye ile shule. Sasa vile vitu mimi ni sivichukulii kiwepesi, mimi yes, naviandika.
kwa wepesi.
Amemaliza form 4, namuuliza ehe, itakuwaje matokeo yakitoka? Sasa kaka zangu wana pressure na kila kitu. Matokeo yametoka, kaka zangu hawaamini, yani zaidi ya wiki hawaamini, haiwezekani, maana yeye alikuwa anakuwa wa mwisho darasani. Kwa hiyo huwa anaelewa kabisa interview nikifanyiwa hizi, namwambia wewe jua nitakutolea mfano. Kwa hiyo hata ndugu zangu wanaelewa hilo. Kwa mtihani wa NECTA alikuja kupata tu ya kwanza. Kila ndugu anatamani huyu aende CBG, sijui aende nini, lakini nikasema huyu amesema anapenda kilimo na ufugaji, tunampeleka wapi? Kwenye 5 na 6 tunampeleka wapi? Anapenda kilimo na ufugaji, tunampeleka wapi? Alafu huku Olevo hajasoma kilimo, tunampeleka wapi? Kwa hiyo ndo pale kuna, namshukuru sana Mr. Malembo Farm, nadhani atakuwa amekuja Azam sana. Yule baba ndio alinisaidia kwa sababu nilimjua katika hii kujiajiri huku na kwenda kwenye public speaking. Yule baba alinisaidia mimi, niligundua sasa mtoto ameshataka, mdogo wangu ametaka kilimo.
Kilimo na ufugaji
Sasa mimi nitamsaidiaje tena pale? Sijui tena zaidi kuhusu kilimo. Kwa nitatafuta mtu ambaye anafanya kile kitu aweze kuongea naye vizuri na kumwelekeza. Kwa pale yule Malembo Farm ndo kumuuliza, akamwambia kuna kilimo cha muda mrefu na muda mfupi. Ndo akashauri akasema huyu mkimpatia pale Tengeru atakuwa yuko vizuri. Na ndipo alisoma akaanza cheti na kwenda diploma miaka yake mitatu. Kule sasa alikuwa ni anapata A na B. Yaani akifeli sana ni C, ni mara chache sana. Kaka zangu anaanza tena kushangaa, huyu imekuwaje? Mimi nikamwambia huyu nguvu yake ilikuwa ni kwenye vitendo na sio nadharia. Kwa sasa hiyo pia wazazi inabidi waelewe,
Okay.
waifahamu.
yes, kwamba kuna wale watoto nadharia kwao ni ngumu sana, lakini ukimpeleka kwenye kazi za mikono au vitendo unashangaa yule mtoto anakushangaza sana. Yes.
Sawa kabisa. Na Selina, sasa tunapoelekea mwishoni, sasa kwa ujumla wake nini hasa ambacho mwanafunzi anatakiwa kuzingatia kabla hajachagua kozi, ikiwa sasa hivi sasa ndo hapo katika zile harakati za kutaka kujisajili au kufanya kuingia katika udahili?
Okay. Ni muhimu sana mtoto ajue kwamba kitu gani anakipenda kabla ya kile mzazi anachokitaka, na awe na ile listi ya vitu vyake anavyovipenda, na ajue kwamba hiyo ni kozi gani anatakiwa, ajue ni kozi gani ataweza kusoma na pia ni chuo gani anaweza akasoma. Maana wimbi kubwa liko mtu unakuta kila mtu anatamani kusoma Mlimani, nataka kwenda UD, nataka kwenda UD. Sasa ile unakuta mtu mwingine analazimisha kozi kwa pale UD, alafu cut off point ni kubwa sana, anakosa chuo au anaweza anakosa kuchaguliwa, anahisi amekosa, kumbe angeweza kwenda hata chuo kingine angeweza kuchaguliwa na akaendelea akasoma vizuri. Kwa hiyo na kwa sababu pia mimi huwa ninaandaa program kuanzia mwaka jana ndio nilifanya officially, lakini nyuma ni kuna ambao wadogo zangu wengine hadi wamemaliza chuo niliwasaidia katika hiyo moment ya kuweza kuchagua kile ambacho anakitaka. Unakuta na selection kama tatu au ngapi, choices hata nne, kwa unakuta haelewi. Sasa unakuta watoto wengi unakuta ana choices tano afu nyingine zote haziendani kabisa. Unakuta anataka engineering, anataka civil, anataka kwa sasa unakuta zile choices ni nyingi. Kwa hiyo sasa watafanyaje? Ni ile kwamba ninawakaribisha sana kwenye hiyo program ili niweze kuwasaidia waweze kutambua ni nini wanatakiwa kufanya au ni kozi gani wanatakiwa kuchagua. Benefit nyingine au faida nyingine watakayoipata kwenye hiyo program nayoifanya ni kwamba nitashare na wao kuhusu maisha ya chuo, mambo ya self control, mambo ya namna gani wajibebe wakiwa chuo, namna gani chuo kilivyo, kwa sababu wanakuwa na mitazamo mingi, wanahisi kwamba tukienda chuo sasa ndio uhuru wangu, nilikuwa ninafungiwa. Sasa unakuta mtoto aliyefungiwa au yuko boarding sana, sasa ndo anapata uhuru.
Selina,
Nafasi.
Yes.
kuna ushauri pia kuhusu bumu?
Kwenye boom pia nawashauri kwamba kama amepata boom na mnakuta mzazi bado mwingine anaweza akampatia mtoto hela waweze kufanya saving, kwamba wasitumie hela yote, wanaweza wakafanya saving kwa kupitia hata UTT na sehemu nyingine ambazo zile ni trusted kabisa, ili baadaye sasa unakuta anaweza akamaliza na amefanya saving yake nzuri, anaweza akajiajiri, sio tu kuajiriwa. Yes.
Majority ya wanafunzi huwa hali inaonyesha kwamba wazazi wao wengi hawajasoma kufikia ngazi za vyuo vikuu. Influence yao kwa watoto na yenyewe, ama wakati mwingine umezungumzia kwa kina sana katika eneo hilo, lakini nataka katika ile eneo ambalo wazazi wale ambao wenyewe hawajui hata kile unachokwenda kukisoma ni kitu gani. Yaani yeye tu anataka mwanawe ingie chuo kikuu, au unawezekana kwa mfano umesomea masuala, pass mark zako ziko vizuri katika masuala ya utangazaji ama masuala ya habari, afu mzazi wako akwambia mwanangu nataka uende ukawe engineer. So umefaulu form 6, nataka ukawe engineer.
Ni kweli, ndio maana ninajitahidi sana na ninatamani sana kwamba kwa kupitia kwa mfano kipindi cha Alasiri na media nyingine zozote zile, kwamba wazazi wengi waendelee kuelimika. Ishu kubwa hapa ni unakuta labda mtoto amefaulu afu sasa hajui aende wapi, au hiyo wazazi au wazazi pia wakufika chuo na hawaelewi. Yaani mzazi anasema unakuwa mwandishi wa habari ndio kitu gani hicho? Umeona eh? Kwa hiyo anaweza akashangaa, lakini mimi huwa ninasema taaluma zote zina faida na taaluma zote zinabidi kila mtu aiheshimu, kwa sababu ninasema mtu ukidharau taaluma ya uandishi wa habari inamaanisha kwa wakati huu kusingekuwa na hichi kipindi na tusingepata taarifa kuhusu mambo yoyote kuhusu duniani. Kwa hiyo mtangazaji anamhitaji mtu au watu wa kusikiliza au kuangalia, na pia waelimishaji wanahitaji watu wa kuweza kuangalia au kuwasikiliza au kama hichi kinachotokea hapa. Kwa hiyo taaluma zote mimi nasema ziweze kuheshimiwa, ambazo zote ni legal, kwa sababu watu wasije wakasema kuna vitu vingine ambavyo sivyo, lakini naamini taaluma zote ni za kuheshimiwa, na mzazi akimwachia mtoto akifanya kile kitu anachokipenda, hata akifanya kwa moyo wote, hawezi akawa ni mtu wa kulalamika, kwa sababu unakuwa umesema hichi ndicho nimekichagua, kwa hiyo nitakipambania. Ni kama 2020 nimekuja tu na kitabu na kufundisha kawaida.
Hebu tukumbushe kwanza kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kama TBT hivi.
Yeah, 2020 kiukweli, mwezi wa 8 ilikuwa tarehe 6. Namshukuru Mungu sana, Alasiri Launch, Mr. Yahaya Mohamed alikubali, niliingia kipindi ghafla tu, niliingizwa kwenye taarifa habari, yani ndani ya dakika 5. Hichi kipindi ndo kilinipa mileage sana na ndo kilinipa watu waliokuja kwenye uzinduzi wangu wa kitabu cha Safari Kufikia Shauku Yangu. Kiukweli huwa ninasema Azam Media au Azam yote kwa ujumla ilinipa push sana. Na siku ya kipindi niliojiwa na Mr. Moses hapa, lakini hapa yes, alikuwa Madam Jenny Sumi.
Kwa mna historia.
So I really appreciate Azam Media kwenye kipindi, hata kuna kile cha asubuhi niliwahi kuja yes, Morning Trumpet.
Morning Trumpet.
Yes, kwa hiyo na nilipewa choice ya kuwepo tena kabla ya uzinduzi, nikapata kipindi tena kwenye Alasiri Launch, then Morning Trumpet. Na baada ya hapo pia kwenye uzinduzi wa kitabu Azam walinipatia maji kwa ajili ya katoni 15. So I really appreciate nilipotoka na nilipo sasa hivi. Hata hii mambo ya kuhusu ukufunzi wa tabia nimejifunza kule nchini Kenya kwa level 3. Kwa hiyo na kuna shule ambayo mimi nipo kwa siku ya leo pia nimetoka darasani kwa wanafunzi ya, nina shule ambayo ni shule ya msingi, huo ni mwaka wa 5 niko nao.
Congratulations.
Asante. Kwa hiyo 2022 shule ilikuwa ya 3 kitaifa na ya kwanza Dar es Salaam kwa wale wanafunzi wa darasa la 7. Kwa hiyo ninajivunia Azam Media. Mmenitoa hapa ni nyumbani.
Shukran. Shukran sana Selina. Kwa kweli kwa niaba ya wengine wote binafsi tukushukuru pia kwa kuendelea kuwa mmoja kati ya wachangia maendeleo wakubwa katika nchi yetu.
Kabisa.
Betty, mashosti mnakuwa mna maneno yenu ya kuambiana.
Kwa kweli tunakushukuru sana Selina kwa kufika na kutujuza. Tutaenda kuwapelekea na wadogo zetu hizo taarifa ambazo wametupatia ili wasiende ndivyo sivyo. Moses yule mwanao anayekuwa yule, mwambie.
Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Alasiri Lounge. Kwa wale ambao ni wahitimu wa kidato cha sita wakati huu wa kujaza, Kozi mbalimbali kuelekea katika vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati, tafadhali ni bora sana upate ushauri na mwongozo ili uweze kuchagua kozi ambayo itakuwa na manufaa zaidi kwako siku zijazo.